Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar, ambapo waziri wa elimu Zanzibar Mheshimiwa Lela Mohamed Mussa amesisitiza lengo la serikali ya Zanzibar kwenye sekta ya elimu ni kuongeza zaidi elimu kwa upana zaidi. Amesema hayo kwenye mafunzo maalum ya ngazi za juu ambapo Wizara ya Elimu na Wizara ya Utalii Zanzibar zilishiriki mafunzo hayo sambamba na viongozi mbalimbali na watu mashuhuri ambao wamehudhuria katika mafunzo haya, kama hapa vianza kuzungumza.
Lengo la serikali ni kuendelea kutanua upatikanaji wa elimu kwa kila mwananchi wa taifa hili na kila mtoto wa taifa hili. Kwa jitihada zile ambazo zinafanyika katika ngazi ya nasari, katika ngazi ya primary, katika ngazi ya sekondari, sasa wenzetu hawa wamekuja kutuunga mkono katika ngazi za juu za elimu ya juu, ambalo ni jambo muhimu sana. Maana yake ni nini? Wataalamu hawa ambao tuko nao vyuoni, sisi kama wakufunzi ambao tuko hapa leo tumepata fursa hii ya mafunzo, tunatakikana tuunge mkono jitihada hizi kuhakikisha tunawapika na tunawafunda ili wawe wataalamu wa kisasa wanaoenda na wakati. Mazingira haya, miundombinu ya kisasa inayowekwa katika elimu na ufundishaji wetu pia ni lazima uwe wa kisasa. Hauwezi kuwa wa kisasa kama sisi wenyewe pia hatuko kisasa. Nimeambiwa mafunzo haya yamedizainiwa kwa teknolojia ya kisasa, kwa mbinu za kisasa, na mtaalamu wetu pia amesema atafundisha kwa njia za kisasa ili na nyinyi wakufunzi muende huko mkapeleke taaluma kwa njia ya kisasa, ili tuwe na wahitimu ambao wana skills, wanaweza kudeliver. Kama tunavyojua Zanzibar ni kisiwa cha utalii na utalii ni hospitality. Hakuna mgeni ataenda katika sehemu yoyote akaona hakuna thamani ya uwepo wake.
Tunaweza kusema kama tumedevelop more than 50,000 people au tumekuwa associated na kudevelop more than 50,000 people in the last 10 years. Mimi nilikuwa in charge wa ku produce oil na gas, na ukiniuliza nini umeproduce oil na gas, how much, kweli kweli si nini, sikumbuki sana, lakini nakumbuka habari how many people nimeproduce. Sharifa alikuwa tunafanya kazi pamoja, halafu Stella akatujoin, tukawa tuna department ya kutrain, ya kudevelop people. Kwa hivyo tunayo kidogo experience. Bwana Masud tulipojuana naye akatukaribisha Zanzibar. Tulikuja hapa January nafikiri February, tukaonana na Mheshimiwa Rais. Sisi sote wawili, mimi na Sharifa, tumezaliwa hapa, tuna very close link na Zanzibar.
Kila kitu kipya kinakuwa kina changamoto yake. Changamoto ya kwanza ambayo tumekuwa tukikabiliana toka tuanzishe programu hii ni swala zima la sustainability. Namna gani ambayo tutaweza kuhakikisha kwa programu hii inaendelea. Kwa sasa hii programu imekuwa ikifadhiliwa na Shirika la Ajira Duniani ambayo ILO. Idadi ya wanafunzi waliofadhiliwa imepungua tokea dunia ilipokumbwa na janga la Uviko 19. Mwanzo alianza na wanafunzi kama 100, lakini mheshimiwa, kwa sasa hivi tunavyoongea tuna wanafunzi 39 ambao wanafadhiliwa na ILO, lakini pia kuna wanafunzi wengine takriban 40 ambao wanalipiwa na wahisani au na familia zao.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.